Anna dhalika mahmulun ala man awsa bihi idha kanat adatuhum dhalik, Anaadhibiwa mtu atakayeliliwa kwa maneno mabaya yasiyokuwa na haki ikiwa amehusia na au ikiwa ni ada yao. Yani unajua kama watanililia, unajua kama hawa watu nikifa watanililia, huku wakataza ukausia bana nililieni, ndio unaadhibiwa. Na wa huwa kathirun fi ash'arihim, na hata kwenye mashairi ya Waarabu ilikuwa inapatikana hivyo kuhusia watu wamlilie. Bali hadithi ile ya Hamza, Mtume kusikitika Hamza na wenye kumlilia, ni ishara kwamba Waarabu ilikuwa ni ada yao, ilikuwa ni desturi, ilikuwa ni kujifakharisha. Mtu akipata wengi wa kumlilia kwenye kilio chake ni fahari. Hata hii fahari shasikia hata watu, baadhi ya watu wa leo wanasema hizi fahari. Sikia mtu anakuambia mimi nataka kilio changu kiwe cha noses, anatoa pesa na anahusia wacheni watu wale kilioni kwangu, maana yake anafurahia watu kuja kumlilia. Na kwenye shairi za Waarabu walikuwa naimba kujifakharisha kuliliwa. Mmoja wao akaimba akasema, fa idha mitu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba ya ibnata ma'badi, eti nitakapokufa mnililie, maana mimi nastahili kuliliwa, mimi sio mtu mdogo Sheikh. Tena ikibidi hata kuchana chana manguo chaneni kwa sababu yangu. Unasikia? Kwa hiyo anaadhibiwa ikiwa atahusia. Na jibu la pili linakurubiana hilo, anasema Ibn Qayyim, qala Abul Barakati Ibn Taymiyyah wa huwa asahhu al-aqwal kulliha li'annahu mata ghalaba ala dhannihi fi'luhum wa lam yusihim bitarkihi faqad radiya bih. Abul Barakat Ibn Taymiyyah katika babu za Ibn Taymiyyah anasema, Ibn Qayyim anasema na hili jibu ndo sahihi. Kama unadhania kwamba hawa unaokufa watakulilia ukaacha kuwakataza, basi utaadhibiwa, wewe utaadhibiwa. Kisha kuna faida jalila, kuna faida jalila kweli. Aisha radhiallahu anha aliwahi kukataa haya masala. Haya masala Aisha aliwahi kuyapinga vikali sana radhiallahu anha. Ibn Qayyim anasema qad ankaratha Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha wahtajat biqawlihi ta'ala wala taziru waziratu wizra ukhra. Walipomsomea hizi hadithi Aisha, ushasikia kama Umar amekaripia kuliliwa. Nakumbuka hadithi ya Umar, tuikumbushe kwenye fiqh sunna kwenye karatasi ya 254. فعن ابن عمر قال لما طعن عمر أغمي عليه فصيح عليه فلما أفاق قال أما علمتم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت ليعذب ببكاء الحي. Na hadithi alipokea Imam Bukhari na Muslim. Umar alipopigwa kisu tumboni kwa kunywa maziwa anatiririka, alipozimia wakapiga fujo analia. Yani manake katazo ni kupiga kulia, unasema maneno au kupiga fujo. Alipozindukana Umar akasema mmenipigia fujo, amjuka mtume alikataza. Aisha radhiallahu anha aliposikia hii hadithi wanamkulia akakataa, wanamkulia akakataa, akasema hapana. Allah anasema wala taziru waziratu wizra ukhra, dhambi ya mtu haibebi mwingine, mnamlilia nyinyi, yeye anaadhibiwa ni nyinyi, siku mtakuwa ndio mtaadhibiwa. Aisha akajikatalia. Walamma balaghaha riwayatu Umar وابنه قالت إنكم لتحدثون عن غير كاذبين ولا متهمين، عن غير كاذبين ولا متهمين. Wakaambia mbona ni hadithi alipokea kwa mme wako Umar, akapokea kwa mme wako mtoto wake Abdullah bin Umar. Aisha akakataa hizo hadithi akasema Umar na mtoto wake Abdullah bin Umar si waongo wala hatuwatuhumu, walakinna sam'a yukhti, lakini kuna wakati mtu anasikia vibaya anakosea. Waqalat inma marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qabri yahudi, bali sahihi Mtume sallallahu alayhi alikuwa alipita kwenye kaburi ya Myahudi.
Faqala inna sahiba hadha alqabr yu'adhab wa ahluhu yabkuna alayhi, akasema mwenye hii kaburi anaadhibiwa na watu wake wako namlilia. Kwa hiyo hadithi iko wazi kwamba aadhibiwe mtu kwa kuliliwa, bali ni Myahudi kwa sababu ni kafiri ndio anaadhibiwa. Kwa hiyo labda Umar au mtoto wake wamesikia hii hadithi wakasikia vibaya, Aisha akairejesha ile hadithi. Na si masala ya kwanza Aisha anarejesha, yako masala mengi Aisha anarejesha na mengi alikuwa anapatia, lakini madogo alikuwa anakosea. Kama hapa amekosea, hapa amekosea radhiallahu anha. Na usishangae Aisha anakosea, mke wa mtume anakosea. Ni kawaida, si mwanadamu. Ibn Qayyim amejibu vizuri katika kitabu chake hichi karatasi ya 353. Yani subhanallah, hichi kitabu nimekuwa naona mambo, Allahu akbar, subhanallah. Ibn Qayyim anajibu anasema rahimahullah, eti wa inkaru Aisha, karatasi ya 356, wa inkaru Aisha radhiallahu anha lidhalik baada riwayati thiqat la yu'awwalu alayhi fa innahum qad yahdurun ma la tahdhuruhu wa yashhadun ma taghibu anhu wa yashhadun ma taghibu anhu. Eti Aisha kupinga upokezi walipokea wa kweli, kauli ya Aisha inaachwa kwa sababu wanaweza wakahudhuria vikao ambavyo yeye hakuhudhuria, hasa hasa yeye ni mwanamke, na mawaidha kama haya mara nyingi yanapitikana msikitini, na mara nyingi wanawake hawawi msikitini, wanakuwa nyumbani wanapika. Na maswahaba walikuwa wanahudhuria mambo ambayo Aisha kuhudhuria yako, ambayo Aisha kuna wakati alikuwa anapinga, baadaye akajirejea hata hii, na kuna wengine hakujirejea. Nitatoa mifano. Wahtimalu sahwi wal ghalat ba'idun, kuacha kauli ya kina Umar na Ibn Umar na hao maswahaba wengine wengi waliopokea kuadhibiwa kwa maiti kutokamana na kuliliwa kwa fujo na maneno kwa ndugu zake, kusema kama wamekosea maswahaba na ni wa kweli au wamesikia vibaya, Aisha peke yake apatie, iko mbali sana, hususan fi haqqi khamsa min akabiri sahaba radhiallahu anhum, hasa hasa hizi hadithi za kuadhibiwa mtu maiti kutokamana na kuliliwa walipokea maswahaba watano wakubwa wakubwa. Ama Aisha kusema kwamba ni ilikuwa ni kuhusu Myahudi alipokufa, wa qawluhu fil yahudi la yamna an yakuna qad qala ma rawahu anhu haula'i al-khamsa fi awqatin ukhra, haikatazi kwamba hii ama neno alipokea hii ya huyu Myahudi, naam sahihi, lakini hawa maswahaba walipokea sahihi ambayo Aisha kusikia. Thumma hiya mahjujatun biriwayatiha anhu annahu qala inna Allaha yazidu al-kafira adhaban bibukai ahlihi alayhi. Kisha tena yeye mwenyewe Aisha kuna sehemu nyingine alipokea kwamba maiti anazidishiwa adhabu kutokamana na kuliliwa kwa ndugu zake. Amepokea hivyo Aisha. Fa idha lam yamtani ziyadatu al-kafir adhaban bifi'li ghayrihi ma kawnihi mukhalifan li dhahiri al-aya lam yamtani dhalika fi haqqi al-muslim. Ikiwa Aisha anasema ni kwa kafiri tu, kafiri ndo akililiwa na adhabu inazidishiwa. Ikiwa kwa kafiri anazidishiwa, haikatazwi kwa Muislamu azidishiwe, hasa ikizidishiwa kwa kafiri pia inakuwa inapinga aya, wala taziru waziratu wizra ukhra, mzigo wa mtu mwingine ubebi. Sasa kafiri akimzidishia na yeye anakuwa alibebesha mzigo ambao hakufanya yeye. Inna Allah subhanahu kama la yadhlimu abdahu almuslim la yadhlimu abdahu alkafir, wallahu a'lam. Kama jinsi Allah amzulumu mja wake Muislamu, hawezi kumzulumu mja wake kafiri. Miongoni mwa masala tunagawa masala matatu. Aisha kuna masala amepinga, na sio mwenyewe, hiyo ni kawaida ya ulama, anaweza kukataa kitu, na nataka kuletea mifano ya masala matatu ambayo Aisha amepinga akajirejea bado hajafa, na wengine akapinga akawa yeye ni mwenye kukosea, na wengine akapinga akawa yeye ni mwenye kupatia. Ni mengi lakini siwezi kumaliza yote, natoa mfano tu. Ama masala ambayo Aisha radhiallahu anha alipinga kwa sababu yeye hakuhudhuria kikao, baadaye akajirejea, ni yale masala katika Sahih Muslim fi ma adhkur. Aisha amesema hivi: man hadatha bi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakayewahadithia kwa mtume bala qaiman, amekojoa anasimama, atakuwa amesema uongo. Hudhaifa au sahaba mwingine akasema mimi nimeona mtume kwa jicho langu anaenda kwenye jalala ya watu, anakojoa anasimama, anakojoa anasimama. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha alikuwa ahudhurii mara nyingi huko nje kwa mtume, alikuwa anamuona ndani kwake. Ndio maana ulama akasema ukikojoa sehemu ambapo ukisimama mkojo utakurejelea, basi inapendeza ukojoa na kaa. Kama chooni, kwenye simama fasi pagumu, ukikojoa na simama mkojo unakurejelea. Lakini ukikojolea sehemu ambapo mkojo hakurejelei, inajuzu ukojoa unasimama, kama kwenye majani au labda kwenye choo za kizungu. Aisha radhiallahu anha walimuuliza kuhusu kuvaa kutawaza mtu anapakusa khufu, akasema muulizeni Ali, yeye ndiye alikuwa anahudhuria na mtume safarini, mimi nilikuwa sihudhurii. Katika masala ile ambayo Aisha radhiallahu anha alipinga, lakini haki haikuwa pamoja naye, haya ambayo tuko nayo. Na nyingine masala ya la yadkhulu aljannata wala zina, haingii peponi mtoto wa zina. Aisha amesema hapana, wala taziru waziratu wizra ukhra. Allah anasema mzigo mwingine haubebi, lakini haki ikawa haiko pamoja na Aisha. Katika masala ambayo Aisha radhiallahu anha huenda iko na haki insha Allah, ni masala ya kuzuru kaburi. Alipoenda kuzuru kaburi ya kaka yake, akamwambia Mtume alikataza, akasema alikuwa alikataza kisha karuhusu. Kwa hiyo inajuzu mwanamke kutembelea kaburi, lakini si mara nyingi. Katika masala ambayo Aisha alikuwa na haki katika kukaripia ni pale pale alikaripia alipoambiliwa kwamba Ibni Amr au Ibni Umar anasema mwanamke akioga janaba lazima afumue nywele alisuka. Aisha akakataa, akasema mbieni basi awaamrishe wawe wananyoa vichwa vyao, wasiwe nafumua tu, wanyoe. Pia katika masaili ambayo Aisha alipatia inshallah ni pale penye mmoja katika maswahaba alikaa na Ibn Umar akamwambia Ibn Umar, Mtume aliwahi kufanya hija kwenye Rajab? Akasema ndiyo. Aisha kamjibu pale pale, Ibn Umar asikia, akasema kwamba amesahau Abu Hamza, maana umra zote za Mtume sasa alikuwa pamoja na au Abu Abdurrahman, umra zote za Mtume alikuwa naye, amesahau tu. Ibn Umar akakaa kimya, hakumkosoa Aisha, hakufanya debate na Aisha, ikaonekana kwamba Aisha kwenye haki. Kwa hiyo kwa Kiislamu tunapata faida kwamba mambo ya kutofautiana tangia zamani kuanzia maswahaba yalikuwepo baina ya ulama mpaka leo yanaendelea. Kwa utakapoona wanavyotofautiana masheikh, sasa wanapiga tu, si wanachanganya, si hatujui haki tunafuata wapi, wanabishana nini? Hawaelewani. Na wao washeikh hawaelewani. Sasa sisi tutaelewana vipi? Ni kawaida. Tuko tumeahidi kwamba mlango wa leo utakuwa ni kuhusu masala ya kukaa kilioni na kupika chakula na mwanamke kuacha kujipendezesha anapofiliwa na familia maiti kukaa kwenye nyumba sehemu moja ili kuja kupewa pole. Lakini naona wakati hauturuhusu, tutayagusa inshallah kwenye darasa lingine. Allah akituwafikisha kesho, wa ila ni siku zingine. Watu mtaona tuko pako tofauti kidogo, sehemu tunatoa darasa leo, tuko safarini, lakini tumetembea na spana zetu zote walillahi alhamd.